Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Mimi kwanza kwa upande wangu kwanza ningechukua uamuzi mwingine kwa sababu ni vitu vingi ambavyo unakuta mwanamke anavifanya. Je, mwanamke akipenda siku zote yani huwa amependa. Na kingine inakuwa ni shida kwetu sisi wanawake kwanza, ambapo unakuta yani mwanaume ukimwonyesha kwamba mimi nampenda mwanaume, alafu mwanaume unakuta anipenda, kwa hiyo unakuta vitu kama hivyo anakuwa anavionyesha. Turudi kwa Zuchu, kwa sababu sio mara ya kwanza, sio mara ya pili kwa Zuchu yeye kukataliwa. Hata juzi kati kuna ile movie ambayo inahusisha sana kwa wasanii, nako alikataliwa. Aliulizwa, mmoja aliulizwa na Santana, vipi mahusiano yako na Zuchu, lakini alisema kwamba yule mimi ni nani, yule ni asisi wangu, umeona. Na kumbuka ile ni mitandao, kwa hiyo unakuta inakuwa inamwaffect sana. Lakini kingine tena na issue ambayo imetokea kama yani nina siku kama mimi jana ndio imeanza hiyo trend ambayo inasambaa hivyo, mambo mengi yanamhusisha. Na nikirudi kwa upande wangu mimi, kwangu mimi ningemwacha tu aendelee na maisha yake, kwa sababu unakuwa ni ananidhalilisha sana, umeona, kwa sababu unakuwa ni mtu ambaye ushamweka ni katika nafasi ambayo yani kila kitu changu chake changu hivyo, lakini nakuwa bado mtu yani hakuna kitu chochote ambacho ambacho ni ananisupport mimi, inakuwa ni kila siku na maumivu. Kwa hiyo mimi kwa kweli mimi ningejengua tu, nimwache na mambo yake, aendelee na issue zake basi.
Lakini ukiangalia Diamond, kuna andiko ameandika kupitia akaunti yake ya Instagram kwamba ni picha ambazo sio za mwaka huu, ni picha za muda toka mwaka wa 2023.
Sasa kuhusu zile picha kwamba za 23, lakini yule binti anasema kwamba zile ni picha za toka ni za mwaka jana 2024, na kakanusha kwamba tulitoka mimi naye twende South, umeona, kwa ajili ya kustarehe, lakini nafika hapo unakuwa na mtu mwingine. Kwa hiyo huwezi kusema, kwa sababu mwanaume ana njia nyingi za kujitetea kuliko mwanamke. Ana njia nyingi sana za kujitetea mwanaume. Anaweza akasema kwamba ili tu kwamba ni asiendelee kuonekana kwamba yeye ni mbaya kwa nani, kwa Zuchu. Ndio maana nikakanusha kwamba ameandika kwamba sijui hizi kwamba zilikuwa za 2010 na ngapi. Hata kuachilia na hizo sijui video kwamba sijui za nini. Lakini yule msichana yule Lita anasema kwamba hizo video ni za 20 na ngapi, na za 24, na sijui ameandika kwamba sio ana watoto wawili, si mapacha, si nani. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo vinazungumzika. Kwa hiyo kwa mwanaume ile kuficha aibu yake, kwa sababu anajua kwamba kuna mtu ambaye anampenda, umeona, kuna mtu ambaye anampenda, kwa hiyo kuficha aibu yake mwenyewe. Kama watu kusema kwamba kwa mimi siwezi nikadhalilika kwa sababu ya mtu, alafu ukiangalia kuna mtu mwingine ambaye ananipenda, si hivi na hivi. Lazima niseme, lazima nisingizie kwamba hivi vitu sio vya mwaka huu au vya mwaka jana. Lazima nitasema hata 2023, 24, 25 huko. Kwa hiyo ni maamuzi ya kila mtu mwenyewe, ila ni moja njia ya kujitetea kwake.
Hauoni kana kwamba huenda Diamond anapenda zaidi Zuchu na ndio maana hapendi kumuuza kwenye eneo hilo?
Hapana, Mondi hampendi Zuchu. Na angekuwa anampenda basi angekuwa anafanya basi vitu vyake kwa siri. Kwa sababu hata mwanaume yote ambaye anayempenda mke wake hawezi kufanya kwamba yani nafanya kwamba vitu yani nitafanya vitu huyu atanichukulia vipi? Na siku zote mwanaume ambaye anayempenda mke wake yani anakuwa anafanya vitu anafanya vitu kwa siri. Kwa sababu ukiangalia kama Mondi yeye sasa ndio itasemekana kwamba anampenda Zuchu, si ndio? Lakini Mondi hampendi Zuchu kwa sababu ukiangalia hata ile juzi kati ama hiyo kuna clip ambayo ilitambaa kwamba aliulizwa na Fantana kwamba wewe na kitu gani, lakini alimkana mbele ya Hassan, anasema mimi na Zuchu hatuna mahusiano yoyote. Ayemfikiria na vitu kama hivyo tena ambavyo vinatokea kwamba iko sio alikuwa huko Saudi sio na nini, usikute maybe alimuaga kwamba naenda kikazi, lakini ndo kama hivyo yanakuja mambo mengine.
Lakini hauoni kana kwamba Zuchu ameingia kwenye mahusiano na Diamond akifahamu kwamba Diamond ni mtu ambaye ni msanii mkubwa na ana skendo nyingi pia? Hauoni kana kwamba hii huenda isimuaffect kwa upande wake?
Sana hivi tunafuata hela. Mtu yote akiwa na hela lazima tumfuate. Na Mondi anamuumiza kwa sababu anajua mimi nina hela. Kwa hata ongea kitu chochote kile atanisikiliza kwa sababu nina hela. Kwa hiyo ndio hicho yeye anajivunia.
Hata kama nikifanya kama tukio, hata kama nikifanya tukio lolote lile nitasingizia ni mwaka fulani, sio la jana, sio la juzi, kwa sababu nina hela. Atatoka atampeleka si wapi wapi wapi, akirudi kashasahau. Kwa sababu Zuchu kuna kipindi alifuta posti zote ambazo alikuwa ameposti yeye na Mond, picha zote ambazo alikuwa ameposti yeye na Mond zote. Lakini angalia juzi, ni mwenyewe kashaandika mimi ni king'ang'a. Kwa hiyo ni kitu ambacho yeye mwenyewe kwanza anajaribia, ni vitu vingi. Kwa hiyo angekaa angetulia tu, angalia maisha yake, na kama hela, mbona hela anayo? Na ni hela ni nzuri sana, mbona anayo? Kwa hiyo akae tu atulie, maisha mengine yaendelee.
Umezungumza kwamba wasichana wengi mnapenda hela, iko hivyo?
Wengi napenda hela kwa sababu nampata mwanaume ambaye ana hela. Nampata mtu ambaye yaani wasichana wengi ndio wanapenda hela, kwa sababu vitu kama hivyo ndio vinavikuta kama vya kina Zuchu, vitu kama hivyo. Kwa sababu unampata mtu unakuta hivyo ana hela, hapo sasa mtu ndio kama hivyo anakuwa anakufanyia vitu vya ajabu ajabu, huwezi kuondoka kwa sababu ana hela. Kwa hiyo nicho
Hauoni kana kwamba Zuchu ni msanii ambaye ana mkataba? Hauoni kana kwamba kama atakatisha mahusiano huenda pia kukawa na hakuna uhusiano mzuri wa kibiashara baina yake na lebo yake?
Ni yeye mwenyewe sasa kukaa kama ni kwa ajili ya kazi ama sio kwa ajili ya kazi, kwa sababu ni mtu ambaye kaendekeza sana mapenzi kuliko kazi. Kwa hiyo angekaa kwamba akafuatilia kwamba ni kitu gani ambacho kimenileta WCB, angeona, angefuatilia sana. Kwa mbona vitu vingi vingine, lakini kuliko kufuatilia mtu ambaye hana thamani yako, kwa sababu ni mara nyingi anamkana vitu vingi, yani anakuwa anafanya vitu vya ajabu ajabu. Kwa hiyo yeye angeendelea tu na issue yake ambayo ya kazi hivyo, yani angekaa akasikiliza mashabiki zake, kwa sababu ukipita hata kwenye peji yake, ukipita kwenye peji yake mashabiki zake wengi sana wanamwambia we endelea na kazi zako, fanya hiki, yule hakufai, maneno mengi anakufana mtandaoni, lakini ndio inakuwa kama hivyo. Kwa hiyo yeye kikubwa tu aendelee na issue zake basi.
Okay, kwa hiyo maoni yako ni vizuri Zuchu akaachana na Diamond.
Huwezi shauri mtu moyo wa mtu, ila ingekuwa mimi mapema sana. Kwa hiyo huwezi shauri moyo wa mtu. Hata kipo rafiki yangu ningemshauri, ujue mapenzi huwa hayashauriwi siku zote, miaka yote. Wanasema ndugu akigombana, wewe shika jembe kalime. Kwa hiyo kama hivi sisi wengine pia tushike jembe tukalime tu, kwa sababu sio mara ya kwanza, sio mara ya pili wale kugombana. Wanagombana, anaposti sasa hivi ni kaka na dada, si na nini, hatupo tena hivyo, lakini mwisho wa siku unaona kaandikiwa caption nzuri, kapelekewa maua, kapelekewa simu, kapelekewa nini, mara kesho yuko Dubai. Wote ndapokuwa sema kwamba nitamshauri mtu fulani kwamba achane naye, hakuna kitu chochote. Kwa hiyo sisi hapa tunashika jembe tu tukalime.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Sam Online TV.